Anapofanya njia pasipokuwa na njia. Kwa hiyo Yoshua anawakumbusha, anawaambia si nyinyi ambao Mungu alipasua mwamba kapata maji, mlipata chakula pale jangwani. Na ndipo tunapoingia kwenye kichwa ambacho kinasema uchaguzi wa busara. Anawaambia chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mimi Yoshua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagueni mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Uchaguzi ni jambo la hiari. Uchaguzi ni jambo la mtu binafsi. Namna ambavyo atakaa na kutafakari na kufikiri afanye nini, aishi vipi, atembee vipi, awe na maisha yapi, awe na mwenendo upi, ni uchaguzi, jambo la binafsi. Yoshua anawapa msimamo, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tujaribu kukumbushana tu hata sisi. Hebu jaribu kupiga picha ile siku ya kwanza kabisa unatoka kijijini kwenu kuja Dar es Salaam.